Unajua Waislamu wana imani,
Moja.
Wakristo wanadhania mtu akifa anaweza fanyaje?
Fufuka.
Fufuka. Hiyo hakuna, hiyo ni bangi.
Aha.
Ndio.
Kwenda na
Lakini hakuna kitu eti wanamtoa kwa tumbo, afanyiwi postmortem. Na wewe unajua, na sheria za Kenya pia ziruhusu Muislamu akifa apelekwe mochari wala afanyiwe postmortem. La, akifa kama ako kwa ward, watu wake inapigwa simu, inakuja gari, anawekwa kwa jeneza, anaenda anapelekwa kwake nyumbani au mahali ya kuoshwa, anaoshwa, maneno hiyo inaisha. Hakuna kitu anafanyiwa, afanyiwi postmortem. Waislamu tumemwamini Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza, yote 9 10, lakini 10 kwanza, ukitaka ujengwe kwa misingi isiyovunjika ni umwamini Mwenyezi Mungu. Ya pili, kula, unakunywa maji, unakunywa juice, unakunywa soda, si ni kweli?
Kweli.
Asubuhi ukiamka unakunywa chai, unakula mkate, si ni kweli?
Kweli.
Baada ya masaa mawili unasikia kwenda wapi?
Kwa choo
Kwa choo. Aidha utaenda haja ndogo au haja.
kubwa.
Kwa hivyo inakwambia kwa sababu ni sheria jinsi ya mwili, lazima ukienda choo.
Na sauti yake.
Sasa Anas, ili umeliona la wazi Anas, tena bado unasema tunaendelea kusoma. Sema bismi, sema bismi.
Bado nasoma, bado.
Ngoja tuseme, utaendelea kusoma ukiwa uko ndani. Anas, sema bismi.
Sheikh Salim, unajua kutamka, unajua kwa sababu gani?
TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abbas Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Kwa sababu sasa akishakufa, unajua Waislamu wana imani,
Moja.
Wakristo wanadhania mtu akifa anaweza fanyaje?
Fufuka.
Fufuka. Hiyo hakuna, hiyo ni bangi.
Aha.
Sio kama unanielewa? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ashatwambia walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajalwa, walan, never, haiwezi kuongezwa sekendi hata hii.
Moja.
Kwa hivyo mtu akishakufa anafaa kwa ile heshima, kwa sababu ni maiti, na maiti saa zingine pia huwa na aibu, si ni kweli?
Kweli.
Baada ya kumweka wiki mbili tatu mpaka atoe meno, macho, anakaa kama amepigwa na machuma, tunamstiri. Akiwa ni mtu mzuri akwende kulipwa mazuri yake ile amefanya, si ni kweli?
Aha.
Kwa sababu hapa kaburini kumebeba vitu vingapi?
Vitu mbili.
Vitu viwili, aidha ni bustani katika mabustani ya peponi au ni mashimo katika mashimo ya jehannam, anayadhu billahi min dhalik. Kwa hivyo aye mtu akiwa ni mzuri tunampeleka, tunamuweka, anaenda kukutana na malaika, roho safi, anacheka, anafurahi, anaonyeshwa mahali aliyofanya. Akiwa ni mtu mbaya, atuondolee balaa zake, balaa lake lisije likatuangukia na si bado tuko na yeye. Tunampeleka huko huko akapate yale aliyokuwa ameyachuma, kwa sababu Mungu hata dhulumu mtu yote, si ni kweli?
Kweli.
Kwa hivyo ile hikma iko, hata Biblia inatuambia katika Matendo ya Mitume, alipokufa Dorcas alikuwa amejaa matendo mema, wakamchukua wakamtoa nje, wakamkosha, wakamvalisha sanda. Siku ile ile wakaenda wakafanyeje? Wakamzika. Hakuwekwa kwa sanduku ati nyinyi mnachanga. Unajua Wakristo sisi, mtu akichangwa haendi na chochote, havalishwi chupi, havalishwi vest, havalishwi chochote, anaoshwa hivyo hivyo, alafu anakunjiwa kwa vitambaa viwili vyeupe, inaitwa sanda, kama vile Biblia inatueleza. Mwalimu, niangalie hiyo Matendo ya Mitume Dorcas, alafu ngoja mpe tu maiki kitambo unaangalia. Lakini Wakristo wanachanga. Mtu alikuwa duniani hajavaa suti, hana viatu mzuri, wanamnunulia suti, wanamnunulia tai na kila kitu na viatu na soksi, wanamvalisha saa, wanamwekea chaja, wanamwekea mobile sim card, wanamwekea mpaka na credit. Sasa ndugu yangu, hii ni haki kweli? Unafikiri akienda huko kuna network ati ya Safaricom? Kama si mchezo ni nini? Alafu siku ile mtu mwenyewe alikuwa na shida, siku hiyo watatumia 500,000, milioni 1, wachinje, wapike, waweke matendi. Lakini siku alikuwa hai, alikuwa akiteseka, hakuna mtu anamsaidia. Ni kweli sio kweli?
Ni kweli.
Ndugu yangu, sema tu kweli. Ongea na mic, sema tu kweli ndugu yangu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Ni kweli, si ndio?
Yeah.
Sasa huu ni unafiki.
Yes.
Unafiki. Hata mimi niliambia jamaa zangu, kama mna kitu mnataka kuchanga, nichangieni hivi hivi, mnipe nikule mwenyewe. Siku nitakufa hata maiti yangu hamtaiona.
Yeah.
Maana itawekwa kwa sanda, kama ni saa ngapi nimekufa, kama ni hapa ama ni wapi, napelekwa huko makaburini, hiyo story inafanyaje? Inaisha. Sitakuwa nina faida nyingine.
Mtume anasema anapokufa mwanadamu amali zake zinakatika, hakuna amali nyingine anaweza kufanya isipokuwa mambo matatu. Kama alitoa sadaqatul jaria, akachimba kisima, akafundisha watu, akasilimu, alijenga msikiti, kitu ambacho inaendelea, au elimu. Unajua mwanadamu tena nimesahau. Ni mambo matatu gani? Kwanza sadaqatul jaria, thani
Mtoto anamtolea dua.
waladu, hebu mtoto mzuri au waladun saleh, au mtoto mzuri ambaye akifa atamwombea dua, au ilmu yantafau bi, au elimu yenye kunufaisha. Ulikuwa na elimu ukawafundisha watu wakanufaika. Hivi ndio vinavyobaki vitatu kama mwanadamu amekufa, mengine hakuna. Hakuna swala, hakuna sadaka, hakuna zaka, hakuna chochote. Kwa hivyo Muislamu akifa, kama ni mtu mzuri tunampeleka akaone mazuri yake. Pia kama ni mtu mbaya tunampeleka balaa lake lituondokee. Mpe huyo akusomea hiyo andiko.
Haya, Matendo.
Hii mambo ya kuchanga, kukula, watu wanunue, wakomboe magari, mtu anatolewa hapa wanatumia 700,000 eti anapelekwa Kisumu, anapelekwa Kakamega, anapelekwa sijui Mombasa, anapelekwa wapi, anaekelewa huko juu na sanduku la 700,000 na sanduku. Hiyo Wakristo mnacheza sana, mnachezea pesa. Mtu akifa mnafanya israfu, na sisi Waislamu hatupendi hivyo. Sanda ya shilingi 2,000 na mbao ya shilingi 2,000, 4,000 mazishi imekwisha. Maybe na shilingi 500 ya kuweka gari ya kumbeba mpaka Lang'ata. Kama ni hapa Kariokor huwa tunaenda na miguu tu, hata hatuchukui gari. Tunaweka jeneza hapa, tunakata hapa, tunaingia tuko Kariokor. Kama ni Lang'ata ndio tunaweka gari mafuta shilingi 500. Yaani kwa ufupi Muislamu akifa hata bajeti ya 10,000 haifiki, hakuna kuchanga changa. Mbona mnichangii nikiwa hai, mnataka nikifa ndio mnichangie? Kwanza Daudi anipe yangu mapema nikule kabisa. Twende.
Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa,
Ehe. Mwanafunzi mmoja alikuwa Yafa, jina lake Tabitha.
jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas,
Tafsiri yake inaitwa Dorcas, yaani paa.
yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozidaa. She was mina salihin.
Ikawa siku zile akaugua akafa.
Ehe. Ikawa siku zile akaugua akafa.
Hata walipokwisha kumwosha
Hata walipokwisha kumuosha wakamweka orofani.
wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie sana kuja kwetu.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Petro akaondoka kufuatana nao.
Ndio.
Alipofika wakampeleka juu orofani.
Ehe. Ehe.
Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorkasi wakati ule alipokuwa pamoja nao.
Ndio. Ndio. Ehe.
Petro
Umeenda. Alikuwa nani alitolewa akazikwa siku ile ile?
5, uliniambia Dorcas 5 Anania nasema 5:6.
Anania, ndio Anania. 5:6 Matendo ya Mitume.
Na Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Na Anania akaanguka akafa.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
Ndio. Ehe.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika.
Ndio. Ehe. Wakafanyeje? Mpe. Na pia Biblia imekubaliana na Uislamu, mtu akifa wanamuosha siku ile ile, wanamtoa nje, wanaenda wanafanyaje?
Wanamzika.
Wanamzika. Hiyo ndio tradition na ndio sunna katika Uislamu. Unasemaje?
Hapo sawa. Alafu swali la pili,
Ndio.
kwa nini nyinyi mbona huanga mtu akikufa kwa dini ya Kiislamu?
Kiislamu ndio.
Yes, huanga na anatolewa.
Hizo ndugu zangu, hiyo sasa ni story wakila wakala. Hizo ni story za kusikia. Kwani nyinyi mkienda mochari mkikaa wiki tatu, si mnafanywaga postmortem?
Yes,
Postmortem maana yake nini? Si unapasuliwa?
ndio.
Hujawahi enda labda. Ungeenda South Africa, mtu anapasuliwanga, awe Muislamu asiwe Muislamu, anapasuliwanga kuanzia juu hivi, anakatwa round yote, alafu anashona, anatolewa zile vitu, anatolewa, alafu ndio anakukubaliwa. Hata isipokuwa hapa Kenya peke yake ndio bunge lipitisha Muislamu afanyiwe postmortem wala haweki mochari. Akifa anawekwa hapo, watu wake wanakuja kumpa. Hakuna kitu anafanya. Kazi yake kama maybe kuna uchafu, anapokuwa anakoshwa anashikwa tumbo, kama kuna uchafu itoke, aoshwe, aende akiwa fresh. Lakini hakuna kitu anatolewa, hakuna kitu nini. Ni kufinya finya tumbo, kama ina uchafu ifanye nini? Itolewe.
Kisha aoshwe vizuri, atawalishwe, aweke kwa sanda, basi afanyiwe salatu jeneza, khalas, apelekwe kaburini akazikwa. Ni hiyo tu.
Swali lingine ya mwisho kwenda na
Ndio. Lakini hakuna kitu eti wanamtoa kwa tumbo, afanyiwi postmortem, na wewe unajua, na sheria za Kenya pia ziruhusu Muislamu akifa apelekwe mochari wala afanyiwe postmortem. La, akifa kama ako kwa ward, watu wake inapigwa simu, inakuja gari, anawekwa kwa jeneza, anaenda anapelekwa kwake nyumbani au mahali ya kuoshwa, anaoshwa, maneno hiyo inaisha. Hakuna kitu anafanyiwa, afanyiwi postmortem wala atolewi chochote. Swali la mwisho.
La mwisho, sisi tukienda kwa sana sana kwa choo tunaendanga na tissue, alafu sisi Wakristo, alafu nyinyi Waislamu mnaenda na maji.
Ndio. Ndio.
Hapo unaweza fafanua nijue zaidi.
Inaweza fanua unataka kitabu gani? Kwa sababu kwenda na maji ndio usafi.
Yeah.
Rafiki yangu umesema unaitwa nani?
Fidel Mabuka. Fidel Mabuka.
Nani?
Fidel.
Fidel.
Yes.
Fidel Mafuga.
Ndio.
Ukienda bafu unaendanga na makaratasi?
Tissue.
Ukienda bafu kuoga unaendanga na tishu ama maji?
Aendanga na maji.
Kwa nini unaenda na maji na sio tishu?
Ndio sasa ni ule uchafu itoke nikamue.
Oh, kwa hivyo kinachotoa uchafu ni nini?
Ni maji.
Ukienda ukikula pilau au ugali na samaki na kuku, si ni sawa?
Aha.
Ukimaliza unafanya nini?
Panguza.
Huwa unanawa.
Wala ya.
Sasa nikuulize, hiyo ni akili kweli? Kati ya kwenda choo uoshe na maji na kula pilau, kitu gani kinafaa kuoshwa? Ibn Abbas, maika haifanyi.
Maiki iko sawa.
Rafiki yangu, kati ya kula pilau au ugali na samaki, ugali na kuku na kwenda choo, kitu gani unafaa kuosha?
Yeah. Aha. Kwenda choo.
Sasa unaona, hiyo hata ni akili. Sasa wewe ukule pilau, ukule chips, uende KFC, alafu unanawa. Ukienda choo karatasi. Hiyo ni akili kweli? Unaona? Mpe huyo Waibrania 10:9 ama 9:10. Mpe huyo. Jinsi ya mwili, hiyo ni sheria, jinsi ya mwili kuosha. Maji ndio inatoa uchafu, sio karatasi. Ndio maana unaona siku hizi hata mvua hainyeshi. Sababu gari wamekuwa wengi na makaratasi mpaka wanazuia mvua.
Na kwanza zianza pigwe marufuku zile za nylon. Itafika ya tishu mtajua.
Hata tishu itapigwa marufuku waanze kutumia maji. Maji ni usafi.
Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu,
Kwa kuwa unasikia wewe rafiki yangu, ni kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji
vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine.
na kutawadha mbele na nyuma, ndio maana yake kutawadha kwingine kwingine, maana yake kutawadha mbele mpe. Jinsi ya sheria ya mwili ni kukula na kufanyeje? Na kukunywa, si ndio?
Kukunywa. Yes.
Ukishakula unakunywa maji, unakunywa juice, unakunywa soda, si ni kweli?
Kweli.
Asubuhi ukiamka unakunywa chai, unakula mkate, si ni kweli?
Kweli.
Baada ya masaa mawili unasikia kwenda wapi?
Kwa choo.
Kwa choo. Aidha utaenda haja ndogo au haja Kwa hivyo inakwambia kwa sababu ni sheria jinsi ya mwili, lazima ukienda choo ndogo au kubwa lazima ufanyeje?
Kubwa. Kwenda maji.
Uende na mpe arudie tena. Ni jinsi ya mwili mbele na nyuma unafanya kwingine kwingine.
Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha
Ehe. Ndio. Ndio. Na kutawadha manake na kuosha
kwingine kwingine.
Unaona Biblia inatumia lugha nzuri, si ndio? Haiwezi tumia lugha kama hii yetu. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Inasema unatawadha mbele na wapi?
Na nyuma.
Haiwezi kutaja vile wewe unataka. Hata hiyo haiwezi kuwa heshima, si ni kweli?
Ah.
Siku hizi hata tumebadilisha maneno choo hatuiti choo, tunaita wash room. Unaona? Lugha ya kiheshima ya utu uzima. Sio kama umenielewa?
Nakuelewa.
Hii ndio Uislamu. Unasemaje rafiki yangu? Uislamu yani raha sana. Ukiwa Muislamu unapata raha.
So kwa hivyo unamaanisha ni hame?
Wewe unaweza, wewe unangoja nini wakati ndio raha? Mambo yake mepesi, mambo yake yamenyoka, kalbi yako inakuwa safi, moyo wako unakuwa safi kutokana na shirki, unakuwa Muislamu. Ukienda choo unatawadha, ukienda msikitini unatawadha, unaosha mikono, miguu, uso, unasali, unaenda mbele ya Mungu ukiwa msafi.
Sawa.
Sio mtu amekula tofari mbarambara alafu ataenda mimi naomba na huku ana Rafiki yangu, hiyo ni haki kweli?
Sawa sawa. Hiyo maswali nilikuwa nayo, nilikuwa inanitatiza sana.
Sasa unasemaje? Lakini hatukulazimishi. Ukiona unaweza penda uwe Muislamu, utakuwa Muislamu, tutakufundisha na sisi tutafurahi. Lakini kama upendi, pia hatukulazimishi, sawa?
Okay.
Unasemaje sasa?
Sina swali lingine, nimeridhika.
Sawa, mpe ule mwingine. Mwalimu wangu bin Abbas, mpe ule anafuatia. Moja moja swali. Nani alikuja? Mpe rafiki yangu Murusi. Anaitwaje nani? Anas.
Naam,
Anas, miaka 8 yote rafiki yangu bado hujasilimu. Anas, kwani kuna shida gani? Tena jina yako Anas. Anas bin Malik alikuwa ni sahaba jalil, alikuwa ni sahaba, amepokea hadithi ambazo tunazozitegemea. Anas bin Malik.
Bado nilipotangulia kukuja ulikuwa unasema ni Israel University.
Ndio.
Bado ukiwa university hata unaweza chapa miaka 7 ukiwa shule.
Lakini hiyo ni ya udaktari, lakini ingine miaka 2 3 ushamaliza bana. Zaidi ikizidi miaka 4 engineering.
Acha tusikate tamaa.
Lakini Anas, kwani wewe uko na guarantee?
Naam.
Utaishi miaka ngapi? Guarantee yako miaka ngapi?
Sina habari kabisa.
Sasa kama hata hujui kitu gani itatokea kesho na wewe unasema tuendelee tu, sisi tunasema inshallah. Na wakati umepewa, tumekufundisha. Ama unaogopa bibi?
Mimi na bibi ni watu wawili tofauti.
Ndio.
Kwa sababu siku ya kiyama
Kila mtu atashika njia yake.
Mungu atakaponiita hata ataja Anas na mke wake.
Atakuita wewe peke yako.
Nitaenda peke yangu.
Anas, na hii akili umetoka wapi? Maana hiyo akili sio ya Kikristo, hii ni ya Kiislamu kabisa. Anas, kila mtu anakwenda man solo hivi peke yake.
Na
Tena siku unaitwa wewe. Siku hiyo hata bibi yako na watoto watakukimbia. Bibi na watoto watakukimbia. Wazazi mtakimbiana, hakuna yule anataka kujua mambo ya mwingine. Kila mtu anaangalia nafsi.
nafsi yake ndio
Siku hiyo hakuna mtu anajuana na mwingine.
kabisa.
Ila watu wangapi?
Wawili.
Wawili. Watu waliyependana kwa ajili ya Mungu na wakawachana kwa ajili ya Mungu. Hawa tu ndio siku hiyo watakumbukana, lakini wengine wote kila mtu atatafuta mahali ya kujificha.
Ni sawa. Mimi kwa hii mada tulikuwa tunazungumzia kuhusu kifo na kuzikwa, nilikuwa napenda niongeze kitu kimoja.
Asante Anas.
Mimi ni Mkristo kwa roho yangu kamili, lakini katika Ukristo kwa mambo ya kukufa mimi naona kuna unafiki ndani,
Ndio. Umeona eh? Anas, ndio mimi nilikuwa nasema hapo kuna unafiki, wanakutumia kama sadaka.
kwa sababu yani Ukristo ni kila mtu peke yake. Mtu ako nyumbani hapa Isili, kwa sababu hata ni mdogo kanisani hajulikani, hawa bishop wenye heshima hawawezi kujua huyu mtu ni wa wapi, yani wanajuana kwa ile kiwango chao.
Kwa sababu hana kakitu. Cha kama una kakitu una kacheo ndio wanajuana.
Sasa anapogonjeka
Jazakallahu khairi, mtu amelete maji, wallahi Mwenyezi Mungu amtizame kwa jicho la huruma mpaka anaingia kaburini. Tusemeni amin. Wallahi katika mambo ya sadaqatul jariya ni maji. Ni kama amenisikia. Twende mwalimu Anas.
hakuna mtu kumtangazia kanisani kama kuna mtu fulani amegonjeka ama amekosa ya kulipa nyumba ama watoto wake wamefukuzwa shuleni ama mtu huyo ni yatima. Lakini siku ya kukufa sasa, hapo ndipo sasa utaona magari kabisa, magari yamekuja, amejaa makanini nini, barabara magari imejaa. Lakini wakati yule yule alikuwa bado hajakufa, hata inawezekana amekufa sababu ya njaa, amekufa sababu ya kukosa chakula cha kumsaidia
Ya njaa au hata pesa ya kwenda hospitali.
ama pesa ya kwenda hospitalini.
Lakini sasa ile amekufa itatumika mamilioni ya pesa.
Lakini saa amekufa, hata mimi kuna wakati nafikiria kama pesa zingine ni kama wanakula, sijui wanafanyia nini, kwa sababu sio unafiki na ni dhambi. Kama mtu ni kumsaidia, msaidie wakati anatamka na sauti yake.
Sasa Anas, ili umeliona la wazi Anas, tena bado unasema tunaendelea kusoma. Sema bismi, sema bismi.
Bado nasoma, bado.
Ngoja tuseme utaendelea kusoma ukiwa uko ndani. Anas, sema bismi.
Sheikh Salim, unajua kutamka, unajua kwa sababu gani hata Ukristo watu wengi wanashindwa ama Uislamu watu wengi wanashindwa?
Ndio. Watu wengi hawashindi wasipokuwa watu ambaye, kwa sababu Uislamu ni nyepesi na mambo yake ni mepesi. Wewe unajua Anas hapa Isli, maskini tunawapatia sadaka. Mwezi wa Ramadhani unakuja tunawapelekeanga chakula, watu wanakuwa wakarimu, tende zinagawanywa. Ni kweli sio kweli?
Hiyo kuhusu Uislamu kuna matendo zingine mema sana zaidi.
Ndio.
Hata na Wakristo wenyewe wanajua kama matendo kama hizo hawawezani nazo.
Ndio.
Yaani wakati mwingine ni lazima mtu atamke ukweli, apendwe ama asipendwe, lakini ukweli.
Bora Mungu akupende. Kwani watu wote wakikuchukia na Mungu anakupenda, kuna kitu zaidi yako?
Hapo mimi sina shida na hapo.
Na Mungu akikuchukia na watu wote wanakupenda, kuna faida utapata?
Hapo mimi sina shida.
Umeona eh? Kwa hivyo ndugu yangu, hao wanajua, na Qur'an imehimiza sana, imekemea watu ambao hawaangalii maskini.
Unajua hata kwenye Bible, hata kwenye Biblia hiyo maneno iko.
Ndio.
Lakini hawaisomi, hawaifundishi. Sasa ndio maana utakuja mtu ako na gridi, mwingine ameshavaa mavazi yale yenye anafikanga hapa juu ya miguu.
Ndio.
Bado ukimuuliza wewe ni mtu wa kanisa gani? Mimi ni Mkristo. Hata bangi imejaa, hata hana nguo, kwa sababu alipoingia kanisani siku ya kwanza hajafundishwa kama kuvuta bangi ni nini, hajafundishwa kama kuingia kanisani ukiwa na zile nguo zenye hazina maana,
Ni makosa. Hazina stara, hazina heshima.
bora tu pasta aone kanisa imejaa, hiyo asiwe na wasiwasi. Ndio maana unakuta watu wengi wako pale, lakini wapasta wangesimama imara hapo, nadhani hakuna kanisa ungekuta watu 200, kwa sababu kanisa kuna watu 10, 9, kwa sababu wenye wamefuatilia hizo sheria wanapaswa kuwa wachache sana.
Ni wachache.
Lakini msichana yeye mwenyewe ameenda na nguo, hata akisimama mbele yako ile nguo ya ndani,
Wacha hata akisimama akikaa, kama mwingine alikuja juzi akakaa, mimi nikaondoka.
akikaa ile nguo ya ndani, hata mimi
Anakangua hivi anakaa, alafu sasa hata unashindwa huyu anatuuzia nini? Na sisi tumekuwa wazee.
hata yule msichana bado namfikiria.
Anakaa hapa mpaka hata mimi nikaondoka.
Hata akienda pale kanisani akiwa vile, hata ni mwimbaji anaingia, pasta hawezi muelezea aliyoyafanya kama ni haramu.
Anatoa ushuhuda makosa.
Sasa ndio utawakuta wamejaa pale kwa sababu hawajafundishwa.
Wewe unajua ni kwa nini?
Mimi najua ni kwa nini
Kwa sababu hawakuangalii wewe, wanaangalia ile kitu iko kwa mfuko yako.
hawana. Mimi naona wengi, si wote, lakini wengi hawana haja na watu wataenda mbinguni, kwa sababu wangesimama imara.
Wana haja na ile kitu iko kwa mfuko yako.
Kama ni kanisa iwe na Wakristo 5, Mungu hana haja na watu wengi. Ile roho tu, ile roho yako na matendo yako.
Sasa Anas, hili ndio tumemechangia na tumefurahi na tumependa. Sasa wewe maamuzi yako ni nini kama wewe sasa? Maamuzi yako ni nini?
Unajua mimi maamuzi yangu, si ya kuchukua sahihi niseme eti nimeamua hivi na hivi.
Lakini hata kama sio sahihi, lakini umekaa na wewe umeona, tumekuwa na wewe hapa. Hii ni mwaka ya ngapi sasa?
Ni mwaka wa 3 nikiwa hapa.
Sasa Anas, si hata mtoto yule alienda shule amejua kusoma.
Unaona mimi hata ninachukua muda wa kwenda makanisa niende kusoma. Si ni kukuja tu hapa niende kunisome hapa. Hata Sunday inakuanga pale naenda kusoma. Na Sunday ingine naenda pale naenda kusoma.
Ndio. Ndio.
Ili nione
Ulinganishe.
utofauti wa hawa watu wanasema ni watu wa kuongoza kondoo za Bwana vile kwa mujibu wa Biblia. Kuna wengine hawana haja na hizo vitu.
Haya. Sasa swali gani ya leo? Sisi bado tunakuombea Mungu, lakini wewe na Uislamu ni kama kiberiti na petroli. Ukifanya tu kidogo tayari imewaka. Sijui kwa nini bado unajivutavuta. Maana moyo wako kabisa hivi uko safi kabisa. Wewe umechunguza, umeona, na inatosha ufanye maamuzi. Amua mwenyewe. Uamuzi wa busara. Amua tu mwenyewe uamuzi wa busara, lakini hatukulazimishi. Swali gani ya leo?
Swali ya leo hata ndio mimi nilikuwa nimetangulia na mada.
Okay.
Hata nipatiane kwa mwingine naye aulize swali.
Sawa, mpe Alex huyu, Alex Ferguson. Alex huyu wepiga huwa, sili ishapigwa. Katama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Alex,
Naam, mambo vipi?
maneno matukufu ya Mungu hayo.
Ah, sema nini tena?
Inasema wale Alex wasiyetaka kujua mambo ya Mungu, Mungu ameshatia siri katika mioyo yao, na akatia nta katika masikio yao, na akatia vifuniko katika macho yao.
Aha. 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 Ah.
Wakitizama hawaoni na wakisikia hawafanyi nini?
Hawasikii.
Wala hata moyo ukijaribu kutoa mambo ya Mungu haifanyi nini?
Haitoki.
Haingii. Swali ya leo,
Ah, swali ya leo, kwa imani yako ama kwa imani ya Islam, Mungu anaweza kuja kama binadamu?
subutu.
Akikuja Amerika wakimshika na passport itakuwaje?
Kwa hivyo hawezi.
Nakwambia hivi, akuje Mungu akija alafu hana passport, Amerika wakimkamata watamfanyeje?
Watamfukuza.
Watamfukuza ama watamfunga?
Watamfunga ama wamfukuze labda.
Asante sana. Wewe ni binadamu.
Mimi ni binadamu.
Unaweza kuwa mende, unaweza tamani uwe mende uende chooni.
Sitamani.
Kwa nini?
Nimetosheka kuwa binadamu.
Kumbe ushapata. Na Mungu ametosheka kuwa Mungu, hana haja. Mpe huyo Yakobo 1:19 17. Changamka mwalimu.
Haya.
Mungu hana haja ya kuja awe binadamu, awe sijui afanye aingie. Sasa hata Mungu mwenyewe aingie kwa tumbo ya mwanamke akae, azaliwe, apite sehemu kunatokeanga uchafu, mkojo na damu ya kila mwezi, atokee hapo, ati huyo ni Mungu. Mimi naweza kukwambia kwa neno moja, he can be a stupid God. Hata mimi naweza kuwa afadhali kumuliko. Astaghfirullah. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
Wala
Mungu hazai wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote, na hana haja na huo upuzi. Imagine madaktari, Mungu ako kwa tumbo, alafu mwanamke ametosha siku za kuzaa anapelekwa Pumwani. Madaktari, panua mguu, nani Mungu ako ndani? Inna lillahi. Astaghfirullah. Waislamu tusemeni astaghfirullah. Waislamu ni jambo sio, semeni astaghfirullah. Tusemeni la ilaha illa Allah. Si jambo ya ajabu sana hiyo. Twende mwalimu.
Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba mianga. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Mpe haya, mpe asikie hiyo.
Naam.
Maybe ni Umesikia Alex?
Aha.
Kwake hakuna nini?
Sijasikia vizuri.
Rudia tena.
Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu shuka kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Unaona, yeye sio kivuli cha kugeuka geuka. Leo awe Mungu, kesho aje awe mwanadamu. Anakuja kutafuta nini kwa wanadamu wakati yeye ndio Mungu ameumba? Mungu hawezi badilika wala hawezi kuja kwa mwili wa mwanadamu, wala hakuna mfano wake.
Shukran sana. Basi hao ni mawazo yako, tunaweza toa kwa Biblia.
Hayo niliyosoma ni mawazo yangu.
Asome Mwanzo 18.
Ngoja. Ngoja. Kwa hivyo hiyo niliyosoma hapo ni mawazo yangu.
Mawazo yako hayo.
Oh, sio maandiko.
Ni kweli Mungu habadiliki, sawa?
Wewe si umesema
Habadiliki kweli. Sawa, nature yake haibadiliki.
Alex.
Hiyo kweli tunakubaliana. Lakini naweza kidogo tusome nini?
Alex. Alex.
Tusome hata kabla ya Musa.
Alex.
Mungu
Tuelewane mimi na wewe.
Aha.
Hayo niliyosoma ni maandiko ya Biblia au ni maoni ya Salim Deda?
Ni maandiko ya Biblia na maoni yako.
Kwani mimi kuna kitu nimeongeza? Haya, toa ile ambayo na wewe toa maoni yako sasa, maana Biblia maoni ya watu.
Umeongeza maneno mbili tatu.
Haya.
Tusome Mwanzo 18.
Mwanzo 18 ngapi?
Haya.
Mwanzo 18 ngapi?
Mwanzo 18 kuanzia 1 inasema hivi: Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari.
Ndio.
Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake.
Ndio.
Naye alipoona alipiga mbio kwa walaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kwamba usinipite sasa mimi mtumwa wako.
Ndio.
Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzika chini ya mti huu.
Imeisha data, wacha nikuwekee.
Nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo. Baadaye mwendelee hapo mmejia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema.
Ndio.
Na huo ni Abraham, ama mnamuita Ibrahim, eh?
Ndio.
So Ibrahim alitangulia Musa. Kabla hata Musa aandike sheria ya Waisraeli ama kabla apatiwe sheria na Mwenyezi Mungu, sawa, ama kabla apatiwe Torati vile vile mnasema, Ibrahim alikuwa ashatokelezwa na Mwenyezi Mungu, sawa? Na Mwenyezi Mungu alimtokea kama binadamu, sawa? Wakati alikuwa anaenda kumaliza nini? Sodom na Gomora.
Au hiyo ni misconception, hatukubaliani na kitu kama hiyo. Wale walikuwa ni malaika watatu waliyekuja, wamejimithilisha kwa mfano ya nani? Ya binadamu.
Ya binadamu.
Walikuwa ni malaika watatu.
Sasa basi ukisoma sura inayofuatilia 19 inakuelezea vizuri sana.
Mwenyezi Mungu hakuingia wapi? Sodom na Gomora. Malaika peke yake ndio waliingia.
Ha?
Na inasema vizuri sana Mungu alimtokea nani? Alimtokea Ibrahim, sawa? Na wakati waliingia Sodom na Gomora, Mungu hakuingia, ni malaika wawili peke yake waliingia, sawa? Na wale washenzi walikuwa huko walitaka kubaka wale malaika, sorry. Sawa? Walitaka kuwabaka. Sawa? Umeelewa?
Sijaelewa hapo. Yaani
Mungu alitokea Abraham, sawa? Na walikuwa watu watatu, sawa? Walikuwa binadamu watatu, sawa? Kati yao ilikuwa nani? Ilikuwa Mungu. Hiyo inaitwa katika Ukristo tunaita Christophany.
Angalia angalia,
Yaani Christophany ni appearance ya Yesu kabla azaliwe kama binadamu kwa hii dunia. You understand, eh?
alikuwa ni Yesu, kwa hivyo sio Mungu.
Ha? Yesu ni Mungu.
Ha?
Sawa, Yesu ni Mungu. Sawa.
Umebadilisha mada.
Na kama uamini basi tunaweza soma John 8:58. Ndio.
Ngoja kidogo.
Aha.
Kwa hivyo aliyekuwa na wale malaika alikuwa ni Yesu.
Alikuwa ni Yesu. Inaitwa Christophany. Appearance ya Yesu kabla azaliwe.
Ngoja. Kizungu kidogo ni spell.
Umenipata? Na si hapo peke yake. Bado ukisoma kitabu ya Joshua.
Hatubishani, wacha tusibishane, wacha tufundishane.
Aha. Aha.
Kwa hivyo waliapia pale ni watu wangapi?
Watu watatu na Yesu.
Malaika wawili na nani? Na huko mbinguni kulikuwa na Mungu au ndio walikuwa Mungu mwenyewe kabisa?
Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Sijauliza, hata mimi najua Mungu nyanya, najua yuko. Sio swali langu.
Ah, wacha madharau bana.
Nauliza, kwa hivyo Mungu akiwa baba, subiri.
Ah. Hakuna Mungu nyanya, hiyo ni madharau.
Subiri. Sio kweli, kwa sababu haiwezekani akosekane apatikane Mungu Baba, Mungu Mwana, akosekane Mungu Nyanya na Mungu Babu. Itawezekanaje?
Sasa
Kwani babu atakuwa ametoka wapi bila babu?
hapo inasemekana akili zetu ni ndogo sana ukilinganisha na ya Mwenyezi Mungu.
Na pia alafu nyi wa Kristo, ngoja, ni kweli akili zenu ni ndogo, sio zetu, zetu zinatutosha, zenu ni ndogo. Alafu inakuwaje Mungu Baba apatikane Mungu Mwana, lakini Mungu Mama awekwe kando?
Sasa hiyo ni mawazo ya binadamu, sawa? Na mawazo ya binadamu ni ujinga kwa Mwenyezi Mungu, sawa?
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa hiyo
Hayo mawazo yako ya kungoja, hayo mawazo ya kusema Mungu Baba, Mungu Mwana ni mawazo ya kijinga kabisa, hayafai tena.
sasa mbona kama ni ya kijinga? Ni ya kijinga kwenu nyinyi mnaopotea.
Umeona eh?
Nyinyi mnaopotea mnasema ni ujinga, lakini hiyo ndio ukweli ya maneno, sawa?
Asante sana.
Na kusema Mungu mwana sasa ni kumaanisha kama vile binadamu ama mimi naweza shika msichana wenyewe tena nilale naye kupotea mtoto, hapana. Mwenyezi Mungu anaweza kuumba, sawa?
Sasa Mungu hana uwezo wa kuumba.
Ngoja katika biology.
Kama Mungu ana mtoto, ngoja. Kama Mungu ana mtoto na mpaka apate na mwanamke Mariamu, kwani huyu Mungu Mwana si ni Yesu?
Ati ni Yesu?
Huyu Mungu Mwana ni nani? Ni Yesu. Very good. Na Yesu amezaliwa na nani?
Yeah. Amezaliwa na Mariamu.
Nataka uniambie ukweli, mbinguni na duniani, Yesu akimwona mamake atasemaje?
Aha. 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 Ati akimwona mamake atasema nini? Si anamheshimu tu, ni mtiifu.
Very good. Kwa hivyo Mungu anaheshimu mama yake, sawa?
Alikuja kufunza Biblia. Ati Mungu anaheshimu mama yake. Sasa wewe unajaribu kuingiza vitu zenye vitu haziwezi ingiana, sawa?
Astaghfirullah, subhanallah. Hii ndio sisi tunakataa.
Sikiliza, wewe mwenyewe ulisema wakati Yesu alifufuka aliambia mamake nini?
Ngoja. Alex.
Usiniguze kwa sababu bado sijafika kwa nani?
Mimi sijasema hiyo mimi siamini hivyo kwa sababu hiyo imani sina.
Kwa baba.
Sema kwa mujibu wa Biblia, lakini sio mimi sina hiyo imani.
Kwa mujibu wa Biblia wakati Yesu alifufuka alisema nini? Aliambia mamake asimshike kwa sababu
Very good. Kwa hivyo Yesu kabla afufuke, ambaye ni Mungu, aliambia mamake asifanye nini?
si kabla, baada ya kufufuka.
Ndiye baada ya kufufuka Mungu, yani Mungu alifufuka, si ndio? Mungu alifufuka akakutana na mama yake.
Si, ngoja.
Ndio mimi nakufuata hivyo.
Yesu was fully man, fully God.
No.
Sawa?
Mimi siko huko.
Alikuwa binadamu kamili, Mungu kamili.
Mimi siko huko.
Sawa?
Kwani Yesu sio Mungu?
Ni Mungu lakini ni binadamu kamili pia.
Mungu nusu au Mungu kamili?
Ati kamili kamili.
Mungu nusu au Mungu kamili? Very good.
Yeah.
Mungu kamili amekufa.
Ni mwili yake ndio ilikufa, mwili ya binadamu. Man, binadamu ndiye alikufa, sawa? Anaitwa son of man, son of God.
Alex.
Mwana wa Adamu, mwana wa Mungu, sawa?
Alex.
Sasa mwana wa Adamu ndiye alikufa, sawa?
Alex kule Alex. Alex. Alex.
Si mwana wa Mungu kukufa.
Mimi Alex. Alex. Mimi nakuahidi na Mungu ni shahidi, na tuko ndani ya Shaban tunaelekea Ramadhani.
Aha. Ah. Ah.
Hapa Isilisi kanyagi tena kuhubiri.
Ah.
Nipe hilo andiko, Yesu alikuwa mwanadamu full 100% na alikuwa Mungu full 100%. Tumalize kesi na niache kuhubiri.
Sitakutolea sasa hivi, but imeandikwa, sitakutolea sasa hivi.
Utanitolea lini? Nitakuja tu, nitasubiri.
Nitakutolea kesho.
Asante.
Lakini tunaweza soma ngoja katika hiyo hiyo mada.
Asante, twende taratibu, twende taratibu.
Aha.
Yesu ambaye ni Mungu kamili
Ah.
amekufa.
Mwili yake.
Oh, kwa Hivyo okay.
Yesu alisema yeye mwenyewe anaweka mwili yake chini, sawa?
Oh, alikuwa anaweka rahani.
Alikuwa anaweka mwili yake chini tena ifufuke.
Kwa hivyo kinachomfanya Yesu awe Mungu, ngoja ninashuka.
Kwa nguvu yake yeye mwenyewe. Sio
Naona mwalimu wangu Omar Anwar ako hapa na mimi nashuka. Kilichomfanya Yesu awe Mungu 100% ni nini?
Mungu 100%.
100%.
Ye hakuzaliwa kwa uwezo wa binadamu, sawa? Katika biolojia, kama umefanya biolojia, ngoja twende pole pole.
Sijauliza hiyo. Hiyo ni ya mwili.
Umeniingiza kwa binadamu.
Sitaki biolojia kwa sababu ile kuzaliwa mwili.
Umeniingiza kwa binadamu, nataka kuingia kwa mada ya binadamu, sawa?
Subiri. Nielewe dakika moja. Kinachomfanya Yesu awe Mungu 100% ni nini?
Ni nini? Alikuwepo hata kabla ya kukuja, sawa?
Very good.
Yeah.
Alikuwepo kabla?
Ya yeye kukuja kama binadamu.
Alikuwepo kivipi?
Alikuwepo kivipi? Wacha tusome basi Yohana 8:58.
Kabla ya Ibrahimu na alikuwepo, ndio hiyo. Ndio na ishasoma, ndio nishasoma.
Twende. Wacha asome, wacha asome.
8:58.
Umeona mtu ameenda kununua misumari kilo 5, alafu hana nywele, ni kipara.
Yesu akawaambia.
Anaweza beba hiyo misumari kweli? Aweke kwa kichwa? Ndio hawa kitu wanafanya. Twende.
Yesu akawaambia, amina amina nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi niko.
Ndio. Mimi mpe.
Sawa. So hapo tumeconfirm ile verse nilikupatia ya kwanza, sawa? Mwanzo 18, sawa?
Mimi sina shida na hiyo, kwa sababu kabla ya Ibrahimu kulikuweko Nuhu, kabla ya Nuhu kulikuweko Idrisi, kabla ya Idrisi kulikuweko Adam. Hiyo mimi sio shida yangu. Kinachomfanya Yesu awe Mungu 100% ni nini?
Ni nini? Yeye mwenyewe anasema I am. I am. Wacha manake I am ni nini?
Hata mimi I am ndio imenifanya niwe Mungu, basi niabudu.
Wewe si I am. Katika mila ya Israeli ukisema I am,
Mimi sitaki hata awe yam, awe kasaba, awe potato, awe guava, that is not my problem.
Waisraeli.
Very simple. Kinachomfanya Yesu awe Mungu 100% ni nini?
Sijui yeye ni Mungu, nataka tena nini? Si yeye ni Mungu.
Hebu acha nikuulize. Mungu ambaye sisi tunaamini, kinachomfanya awe Mungu 100% ni kuumba mbingu na nini?
Na ardhi.
Na kuumba vyote vilivyomo na kubadilisha usiku na mchana. Mpe huyo. Sikiza Qurani 30 aya yake ya 20, 21, 22. Ingilia. Kuonesha yeye Mwenyezi Mungu tunayemwamini ni 100% Mungu. Sikiza hiyo.
30
30 20.
30 20.
Changamka.
Nimefika pale billahi minash shaitani rajim. Inasema hivi.
Ndio.
20 inasema, na katika ishara zake,
Na katika ishara za Mwenyezi Mungu kuonesha yupo Mungu ni mdosi, faalu lima yurid,
za kuonyesha uweza wake,
za kuonesha uweza wake
ni huko kuumbieni kwa udongo, kisha mmekuwa watu mnaonea kila mahali.
Ndio.
Na katika ishara zake za kuonyesha ihsani zake juu yenu ni kuwa amekumbieni wake zenu katika jinsi yenu, ili mpate utulivu kwao, naye amejalia mapenzi na huruma baina yenu.
Endelea. Ndio.
Bila shaka katika hayo zimo ishara kwa watu wanaofikiri.
Katika hayo kuonesha ishara zimo kuonesha huyu ndiye Mungu kweli, habahatishi. Twende mwalimu wangu.
Na katika ishara zake za kuonyesha uweza wake ni kuumba mbingu na ardhi,
Ndio. Na katika ishara za kuonesha ni Mungu filimia ni kuumba mbingu na ardhi. Twende.
na kuitalifiana lugha zenu na rangi
Na kutalifiana lugha zetu, Mkamba, Mkikuyu, Msomali, Mborana, Mjaluo, Mkikuyu, watu wanahitilafiana kuonesha kweli yupo Mungu. Maliza.
na mengine yenu, na hali ya kuwa muumbaji ndiye huyo.
Ndio. Na hali ya kuwa muumbaji ni huyo huyo mmoja tu, hana mshirika. Twende.
Kwa yakini, katika haya zimo ishara kwa wenye ujuzi.
Kwa yakini Kwa haya zimo ishara kwenye ujuzi. Maliza.
Na katika ishara zake za kuonyesha hikma yake
Na katika ishara zake za kuonesha hikma za Mwenyezi Mungu ni kulala kwenu kwa usiku na tena na kueleza sasa, waja'alna laila libasa waja'alna nahara maasha.
ni kulala kwenu usiku na kuamka mchana,
Yupo kweli Mwenyezi Mungu, ni kule kubadilika usiku na mchana kunaonesha yupo Mwenyezi Mungu aliyeumba ni wa kweli. Twende.
na kutafuta kwenu fadhila yake.
Na kutafuta kwenu fadhila yake, mkaenda kufanya vibarua, mkaweka biashara, mkaandikwa na serikali, mkapata kitu cha kuwasaidia.
Hakika katika hayo zimo ishara kwa watu wanaosikia.
Unajua wewe unasikia? Mpe mic. Masikio inanta ama inasikia?
Nasikia.
Kwa hivyo kuonesha Mungu wetu yupo, ameumba mbingu, akaumba mwanamke na mwanamume, akajalia sisi ndimi zetu zinafanyaje?
Na ardhi na mwanamke. Ati nini?
Zinatofautiana.
Kweli ulimi zinatofautiana.
Umeona? Akajalia ndimi zetu zinatofautiana makabila Mbalimbali, si ni kweli?
Kweli kabisa.
Akajalia rangi zetu zinafanyaje?
Za tofautiana.
Za tofautiana. Inaonyesha kuwa yupo Mungu, uhakika wake kuna Mungu mia.
100 kwa 100.
Si umenielewa?
Sawa basi tusome Yohana basi sura ya kwanza basi kuanzia 1 hadi 5.
Yohana 1.
Jamani, mngeniachia tu nikafanye biashara. Hao warero wallahi. Kazi ya dawa ngumu. Unaenda kupatana na watu wallahi, Abu Jahal, Umayy bin Khalaf, Walid bin Mughira. La ilaha
illallah.
Kweli mtume kafanya kazi shekhe. Hebu niambie, mtume yupo na Abu Jahal yupo, inna lillahi. Kulikweje na yule anaelewa lugha, si eti haelewi lugha. Abu Jahal yupo, Umayy bin Khalaf yuko, Walid bin Mughira yuko, Abu Sufyan kabla hajasilimu yupo. La ilaha. Hao ndio wabibabe wanapambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uongeza juu yake na Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Kabla hajasilimu Umar alikuwa hatari, Sheikh hatari. Yaani tuko hivi muhadhara kisha tumsikie Umar kwamba kila mmoja, kuna mtu anasimama hapa mbele ya Umar, kuna mtu mmoja anyoshe mkono. Subutu, ibilisi anakimbia, wewe utasimama. Khalid bin Walid Sheikh anabashiriwa na Mtume. Bidume Sheikh. Ibilisi anamuona Umar anakula kona. Kabla ya ujahilia alikuwa mzuri na aliposilimu akawa mzuri zaidi. Ndio mara ya kwanza Waislamu wanapata nguvu, takbiri, Allahu Akbar. Lakini watu walikuwa wanajificha ficha. Sasa Mtume alipambana na watu kama hao. Alafu sisi Mungu ametutia mtihani, ametuletea watu kama hawa. Inna lillahi. Twende mwalimu, msomee alafu nitoe aya moja nikae chini.
Naye nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Ndio.
Hapo 5. Kuanzia 1 mpaka 5. Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye haikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na uzima ule ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Sawa, Yohana 1 inaelezea Yesu ni nani. Sawa?
Hapo hakuna. Imesema ngoja.
Ngoja, mnasema kun fayakun.
Hapo mwanzo hapo hakuna kun fayakun.
Sawa, ina maana gani?
Hapo ni kuchekesha. Hapo mwanzo, sikiza, hapo mwanzo I'm not bringing a controversy.
Kuchekesha vipi tena? Na usilete controversy.
Nalete mfano.
Yeah.
Hata Yesu alikuwa anafundisha na mifano.
Aha.
Hapo mwanzo kulikuwa na meza. Na hiyo meza ilikuwa kwa seremala.
Aha.
Na hiyo meza ilikuwa seremala. Nani alikuwa fundi?
Sasa hiyo sasa ni maandiko ya nani? Salim tena.
Mpe huyo 22:27 Mithali, nikae chini.
Sawa.
Naona tu ninachoka bure hapa. Naona ninachoka bure tu wallahi. Kuchoka bure hapa. Summun bukumun umyun fahum la yaqilun. Twende mwalimu.
Inasema kama huna kitu cha kulipa. 22:27 Methali.
Mpumbavu.
Ni ngapi?
Naona 27:22.
Hebu niangalie 27.
Nishakula school fees, usinishangae.
Ameanza kufurahi. Inasema hata ukimtwanga mpumbavu,
Ndio. Hata ukimtwanga mpumbavu kwa mti kinuni, ile moyo ukapiga piga hivi mtu mpumbavu, mpige mpige, ufikiri upumbavu utamtoka.
kwa mti kinuni,
Shekhe, utachoka. Twende pamoja na ngano.
pamoja na ngano,
Upumbavu wake
upumbavu wake hautamtoka.
Kwa hivyo hii mambo ya kusema Yesu ni Mungu, alikuwa Mungu, ni mambo ya upumbavu, ni mambo ya ushenzi kwa mujibu wa Biblia, sio mimi wala situkani mtu. Kwa sababu mtu atakuwaje Mungu awe mtoto aingie kwa tumbo awe, hata ikiingia kwa akili. Yesu hajawahi kuwa Mungu, hana mpango wa kuwa Mungu, hana hata mfano wa kuwa Mungu. Nimalizie kwa Matendo ya Mitume 7:55-56. Yesu ananyanyuliwa kwenda mbinguni, anaenda kama mwanadamu. Kama angekuwa Mungu si angechukua nafasi yake?
Ndio hiyo. Lakini sasa ako huko amesimama tena kando. Kama mwanadamu. Inasema hivi.
Ajabu. Huyu Alex mwenyewe ukimwambia yeye ni mwanamke mtapigana mangumi hapa. Lakini haoni haya kusema Mungu ni mtu. Huyu umuite mwanamke. Atakung'oa meno. Umemkosea heshima. Lakini yeye hana haya ya kukosea Mungu heshima ya kusema ati Yesu ni Mungu, ati Yesu amezaliwa na Mariamu. Yesu akimwona Mariamu anamuita Mungu. Sasa Mungu ana mama inakuwaje?
Lakini
Ngoja kidogo. Haya, Mungu wako ana mama, atamhukumuje kama siku ya kiyama amekosea? Can you judge your mother? Jamani, unaweza kushtaki mama yako? Ndugu zangu Waislamu, unaweza kushtaki mama yako? Sasa ikiwa Yesu ni Mungu alafu Mariamu amekosea, itakuwaje? Yesu atamhukumu mama yake? Jamani, mambo haingii kwa akili. Maliza mwalimu wangu.
Inasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu,
Huyu ni Stefano akijaa Roho Mtakatifu
akaza macho yake akitazama mbinguni,
akakaza macho yake akatazama mbinguni,
akauona utukufu wa Mungu
Kwanza alichokiona cha kwanza, aliona utukufu wa Mungu, akaona Yesu mtu wa pili
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume
Unaona, sio ati Yesu ni Mungu, Yesu akisimama mkono wa kuume wa Mungu.
wa Mungu.
Endelea.
Akasema, tazama,
Akasema tazama, huyu amejaa Roho Mtakatifu, azungumzi mambo kama ya Alex.
naona mbingu zimefunguka
Naona mbingu zimefunguka Hey!
na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Mpe Alex, maneno yangu ya mwisho kwako. Akiwa amejaa Roho Mtakatifu akaona mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume
wa Mungu.
Huyu mwana wa Adamu aliyesimama nani?
Yesu.
Kama nani?
Katika manani? Mungu Mwana.
Mbinguni.
Mungu Mwana.
Hapo inasemaje?
Sisi
Rudia tena 56. Tena anacheka vizuri, unaweza kufikiria anacheka kama mtu msomi, kumbe inna lillahi. Twende.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu.
Tazama, Mpe mwana wa nani?
Adam.
Mpe sasa. Nani amesimama?
Mwana Adam.
Amesimama wapi?
Mkono wa kuume wa Mungu.
Wa nani? Kwa hivyo mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa nani?
Wa aliyeketi kwa kiti cha enzi.
Sijauliza hapo. Sijauliza hiyo. Sema tu vile inasema.
Wa Mungu.
Wa Mungu, very good. Kwa hivyo hapa mbinguni kuna Mungu na kuna nani?
Kuna Yesu. Mwana Adam.
Very good. Kwa hivyo kuna Mungu na kuna nani?
Mwana Adam.
Na huyu mwana wa Adamu ni nani?
Ni Yesu.
Sio nani?
Ati sio nani? Si wewe.
Si.
Si wewe.
Si.
Si wewe. Uko hapa duniani. Yesu kwa mkono wa kuume wa Mungu. Wewe uelewe kabisa maneno yake.
Mpe basi. Aya, mpe mic. Waislamu takbiri. Waislamu takbiri.
Lao.
Kuna nini? Rafiki yangu sio shemeji yangu. Daudi, habari?
Salama Mwalimu Anwar.
Umenichanganya. Najua tu unanihepa.
Salim.
Umeniepa hapo. Kwa hivyo unajua Anwar ni soft, lakini mimi jirani mwenzako unanikimbia. Unaona mpaka umenibatiza Anwar, eh?
Siwezi kukimbia.
Unanikimbia, si ndio?
Ni venye nimemwona Anwar saa hii.
Eh? Ukaona mimi nakaa kama Anwar.
Nikafurahi. Pia ni rafiki yangu kama wewe.
Sasa Daudi, tumekulingania, tumekuita, lakini sisi hatuna maamuzi ya kuweza kukuongoza, si ni kweli?
Naam. Naam. Ndio nasema, unaonaje uwe Masihi?
Nani?
Wewe.
Kwa aya gani?
Umfuate Masihi.
Ndio nifuate kwa aya gani ndio nauliza.
4:19 inasemaje Mathayo?
Inasemaje?
Aliwaambia wamfuate, wamfuate Masihi.
Wafuate nani? Wamfuate Masihi.
Naam.
Hebu mpe asome. Kwa sababu Mungu mimi ameniambia niwe Muislamu.
Tusomee Mathayo.
Wewe sasa nikwambia uwe Masihi utaniambia. 14.
14.
14 10, eh?
Kitabu gani? Mathayo aya 4:19. Haya. 4:19.
Ndio.
Akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi.
Ndio. Mpe.
Naam.
Mimi sitaki kuwa mvuvi. Yaani mimi dereva niache nianze kuwa mvuvi.
Mwalimu hajamalizia wavuvi wa watu.
Eh?
Wavuvi wa watu. Mwalimu ni hajamalizia.
Sasa unawezaje kuvua mtu? Kwani mtu amekuwa samaki?
Unawatoa. Naam, nitakuelezea mwalimu.
Sasa amesema tu nifuateni, lakini hajasema uwe Mmasihi.
Naam.
Angalia.
Masihi ndiye anasema hivi, tumfuate.
Ngoja.
Naam.
Masihi ndiye anasema afatwe.
Naam.
Anaambia wanafunzi wake ili niwafanye nini?
Ili wafanye wavuvi wa watu.
Hebu nikuulize tu.
Naam.
Leo Ruto akisema tumfuate ana maana gani? Tuwe wa Ruto au sisi ni wa Kenya?
Kutalingana.
Ni mfano tu, kwa sababu mfano lazima iwe hai.
Naam.
Akisema tumfuate ana maana gani?
Naam.
Tuwe wa Ruto au sisi ni wa Kenya?
Kutalingana amesema hivyo kwa jinsi gani, unajua?
Na
Sasa kwa hii aya Masihi anasema hivyo kwa jinsi gani? Unajua? Anafuatwa vipi? Unaona?
Very good.
Point ndio hiyo.
Ndio.
Anasema ati aliwapata akamwambia nifuateni, akapata wavuvi akawaambia nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu, si wavuvi wa samaki.
Ndio. Lakini si eti walikuwa wamemesaya, na hakuna mahali waliitwa Wamasihi.
Unaona? Naam.
Hakuna hata andiko moja wanafunzi wa Yesu waliitwa Wakristo au wa Mesaya, hakuna.
Unajua wakati unasema Masihi ni mwanafunzi wa Masihi.
Ni mwanafunzi wa Masihi, lakini hawezi kukuwa Mmesihi, hawezi.
Naam. Ni lugha tu hali ya kuelewa.
Oho.
Unajua sasa wakati tunasema ati mwanafunzi, naam.
Sasa wewe huwezi kuniita Daudi, uniite kwa kitu ambacho hakina clarity. Sasa hata sisi hapa Kenya kuna vyama, si ni kweli?
Naam.
Ili uwe mfuasi wa chama lazima uwe na nini? Na kadi. Ndio uweze kuwa mfuasi wa kile
Ile membership lazima membership card.
ile membership, either ni UDA ama ni ODM, si ni kweli?
Naam.
Lazima uwe na membership. Sasa wewe huwezi kuniita mahali kitu ambacho hakina kadi. Yesu amewakuta watu wako kazi zao, akaambia nifuateni. Maana yake wamfuate ili aweze kuwafundisha kazi ya nani?
Kazi ya ibada, yani ya kuwafanya, naam.
Ya Mungu, kazi ya Mungu, ili na wao wawe ni watu wenye kuita watu katika njia nani?
Naam. Kuongoa watu.
Hata mtume anaambiwa kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa manittaba'ani. Sema wewe Nabii Muhammad, hii ndio njia yangu, na waita watu kwa Mwenyezi Mungu kwa ujuzi. Na kila yule anayefanya hivi anaita, anamfuata mtume kuwaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Lakini sisi hatuitwi Muhammadanism ama Abdalazim, hatuitwi hivyo.
Sasa naam.
Sisi ni Waislamu, lakini tunamfuata Mtume Muhammad.
Naam.
In kuntum tuhibuna Allah fatabiuni. Mungu anasema ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu tumfuate nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Sasa sisi kumfuata mtume hatuwezi kuwa Muhammadanism, hatuwezi kuwa, tunakuwa ni Waislamu lakini wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Yeye ndio komanda, yeye ndio kiongozi, sisi tuko nyuma, lakini
Kwa hivyo mwalimu wenu tunaweza sema ni Nabii Muhammad.
kabisa sio tunaweza kusema ni mwalimu wetu, umeelewa?
Naam.
Lakini sasa dini yetu gani? Mpe huyu sasa.
Ni Uislamu tunajua. Si pale tatu tutasoma tuna.
Ni Muislamu, ngoja, ni Muislamu na sisi ni
Nyinyi ni Waislamu, wafuasi wa Nabii Muhammad.
very good. Umeona eh?
Naam.
Kwa sababu dini tumepewa na Mungu na tukapewa jina na Mungu. Hebu mpe huyo Qur'ani 22:79. Yeye aliwaiteni Waislamu, usianze juanza hapo. Asikie.
Hapo hapo.
Alafu mpe 3 5 3, tumekuridhieni Uislamu, tumekuchagulieni iwe dini yenu. Full stop. Mambo tu mawili.
Inasema yeye Mwenyezi Mungu alikuteni Waislamu
Alikuiteni Waislamu, yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu
tangu katika vitabu vya zamani huko na katika Qurani hii pia.
na katika 5:3 maliza.
Leo nimekamilisheni dini yenu na
Leo nimekutimizieni neema zangu juu yenu.
nimekutimizeni neema yangu na nimekupendeleeni.
Nimekuchagulieni,
Ngoja acha nianze vizuri. Leo nimekukamilisheni dini yenu na kukutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
ndio. Mpe. Nafikiri hapo kuna clarity. Hapo kuna swali unaweza kuuliza kweli ama iko clear?
Mwalimu, nakupata kwa sababu nasema ya kwamba wewe ni Muislamu na umesoma haya.
Ndio. Ndio.
Lakini hukupata point yangu vizuri wakati nilikwambia uwe Masihi ama uwe mfuasi wa Masihi. Kwa sababu gani uwe mfuasi wa Masihi? Wakati unakuwa mfuasi wa Masihi, mambo kadha wa kadha tumeahidiwa na Masihi. Subiri, tutatoa andiko pia tutathibitisha.
Hizo ni hekaya za Abunuwasi tu.
Itakuwaje ni hekana tunatoa kwenye maandiko mwalimu?
Kwa sababu ni kitu ambacho hakina. Wewe Yesu ameenda kuwakuta watu wako kazi zao, akaambia nifuateni, maana yake awafundishe namna ya kuwaita watu kwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Lakini hawawezi kukuwa wa Mesaya.
Ni kweli, iko sawa. Kuna makosa hapo. Kuna makosa.
Hapo hakuna makosa, lakini Mesaya sio dini yao.
Hakuna. Sasa
Mesaya sio njia yao.
mwalimu, angalia, mimi na wewe tunamkubali Masihi kama nabii.
Ndio kabisa.
Tunakubaliana.
100%.
Naam. Sasa mimi kukuambia umfuate Masihi kuna shida gani?
Mimi sina shida kwa sababu umesema
Kwa sababu wewe umemfuata Masihi na mguu mmoja, lakini mguu mmoja uko nje.
hujaniambia nifuate Masihi. Umeniambia nifuate Masihi niwe Mesaya. Hiyo ndio kitu mimi nakataa.
Ndiyo hiyo sasa. Uwe mwanafunzi wake, upate mafunzo mengi makosa.
Utakuwaje mwanafunzi wake na mimi na mtume wangu? Lakini tunachokifanya ni kumwamini ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kumwamini toshi.
Kama hivyo basi Yesu angewaambia wamfuate Musa, wao wamfuate Musa. Lakini sio wakati wa Musa, wala leo sio wakati wa Yesu, wala sio wakati wa Daudi. Wakati zao zimepita, aliyekuja nyuma ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mwalimu, umetutolea haya kwamba tunayemwabudu ana kigeugeu. Mara leo atasema hivi, kesho atasema hivi, mara leo anasema amri ni hii, mara anageuka anasema hapana, leo nimeleta hii, mara baada ya Mwingine anasema nimeleta hii.
Ndio, ni kweli. Sio kusema wala kugeuka.
Unaona, inakuwa tunaona pale kuna dosari mwalimu.
Daudi, hii ni akili ambayo siwezi kuielewa kwa sababu Mungu yuko pale pale.
Yuko pale na anasema hana kigeugeu.
Anasema haya, mpe huyo bana. Mungu hajageuka hata siku moja.
Hana.
Mungu wenu ndio kigeugeu. Mara kesho awe samaki, kesho mende, kesho mwanadamu, kesho awe sambusa. Si hatakuliwa na chai, sadagesi. Soma 236.
236 Qur'an.
Hawa kila Mungu anakuwa kila kitu, hata sadagesi, sambusa.
Tunakwambia kwa Masihi Mkristo tu. Kuna tofauti. Mbili ngapi?
236 Qur'an.
Haya.
Changamka, 236.
Semeni nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manasara,
Semeni nyinyi Waislamu, waambie Wayahudi na Manaswara.
waambieni
Sikiza, tuambie Wayahudi na Wamesaya.
tumemwamini Mwenyezi Mungu
Jambo la kwanza, sisi Waislamu tumemwamini Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza, yote 9 10, lakini 10 kwanza, ukitaka ujengwe kwa misingi isiyovunjika ni umwamini Mwenyezi Mungu. La pili, na yale tuliyoteremshiwa na hii Qur'ani, kwa sababu imetoka kwa huyo Mungu mmoja tunayaamini,
na yale tuliyoteremshiwa, na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu
na yale yaliyoteremshwa kwa baba yetu Ibrahimu, sisi Waislamu tunaamini, na Ismaili mwanawe Ibrahimu, na Isaka mwanawe Ibrahimu, na Yakobo mjukuu wake Ibrahimu, na kizazi chake vijukuu wa Ibrahimu, na aliyopewa Musa Torati, sisi Waislamu tunaamini, na Yesu aliyopewa Masihi tunaamini,
na Ismaili na Ishaq na Yakobo na kizazi chake Yakobo na waliopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
na yale aliyopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao, sisi Waislamu tunaamini.
Hatutofautishi baina ya yeyote katika hao.
Mpe katika hao kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu, sisi hatubanduki, na mitume wote waliotumwa pia hatufanyi nini? Hatuwatofautishi. Wote wametumwa na nani?
Wametumwa.
Huwezi kukatalia tu kwa Yesu wakati kuna mitume wengine walikuwa kabla yake, itakuwa wewe unachekesha. Na hao mitume walikuwa na wafuasi wao. Sisi Waislamu tunaamini wala hatutofautishi. Sasa kigeugeu uko wapi? Ugeugeu uko wapi?
Mwalimu, umesema hivi, kuna wakati wa Torati, Torati ikaisha, Zaburi ikaja, Injili ikaisha, unaona, ikaja Qur'ani.
Ikaja Qur'an, ndio
Lakini hiyo naona tu ni wazo katika Uislamu. Hiyo ni wazo katika Uislamu kwa sababu Injili kwa mujibu wa hii andiko, naam, ni andiko katika Uislamu ama ni jinsi ambavyo mmechukulia hiyo jambo.
Ngoja, ni wazo. Sisi kwa hivyo
Mwalimu, kidogo nimalize. Kwa mujibu wetu sisi, Torati, hiyo Zaburi mnaita na Injili, hiyo ni habari moja. Sawa, ni habari moja. Ni habari moja, haitofautiani hata kidogo. Lakini kwa mujibu tukiingia sasa kwenye Qur'ani tunaona kuna utofauti mkubwa sana. Kisha katika Efeso 2:20 tunaambiwa ya kwamba tumejengwa katika misingi ya manabii na mitume, lakini Masihi ni jiwe kuu la pembeni.
Ndio ndio.
Jiwe kuu la pembeni ina maana gani? Masihi kuwa
Hatuko huko. Umesema Torati na Zaburi na Injili ni kitu ngapi?
ni kitu kimoja
Haya, nipe hukumu ya mtu mzinifu kuuawa kwa Injili. Yaani nini? Hukumu ya mtu mzinifu kwa Injili.
kwa Injili. Kwa mujibu wa Injili inasema Masihi hajakuja kuondoa, lakini amekuja kutimiza.
Nisikize vizuri.
Nimepata
Torati na Injili na Zaburi ni kitu ngapi?
kimoja,
Nipe hukumu ya mzinifu kwa Injili.
nakupa
Toa. Nukinipa naacha kuhubiri hapa, hutaniona tena.
mwalimu. Unajua vizuri Yohana 8 pale 1.
Mimi sijakuuliza.
Hiyo habari uko nayo kidogo. Mwalimu, si umeniuliza
Sijakuuliza hivyo. Sijakuuliza hivyo. Nimekuuliza swali ndogo. Torati ina hukumu, mzinifu afanyeje?
au wewe kwa mawe?
Hukumu umesema Torati na Zaburi na Injili ni kitu ngapi?
Torati, Zaburi ni habari moja.
Na Zaburi na Injili ni kitu ngapi? Tena umegeuza.
Ni sawa, ni moja, ni kitu moja, haina tofauti.
Ni kitu moja. Haya, nipe hukumu ya mzinifu kwa Injili.
Kwa mujibu wa Injili, zinaa inasimama kuwa zinaa na ikubaliwi kama jinsi ambavyo Torati tunapata. Mwalimu, nimepata swali lako, nipe nafasi kujibu.
Sijauliza hivyo. Nimeuliza nini? Haya, sitozungumza tena.
Naam.
Nipe na nimeuliza nini?
Umeuliza hukumu ya mzinifu kwa Injili.
Wapi?
Sawa? Haya, mimi nikakueleza ama naeleza hivi, kwa mujibu wa Injili na Torati, zinaa inabaki kuwa haramu. Sawa. Sasa hukumu ya Torati ilikuwa ni kupigwa kwa mawe. Sasa hukumu ya Injili ni ipi? Masihi wakati anakuja anasema mimi sijakuja kuondoa bali kutimiza. Na pale ulinisomea Yeremia 31 na 31 na 33 nasema mimi nitaandika sheria zangu ndani yao, na amri zangu ndani yao. Kwa Kwa hivyo wakati amri itaandikwa ndani ya huyu mtu, basi atatimiza ile amri ya usizini. Kwa hivyo hatazini. Kwa hivyo ile hukumu ya apigwe kwa mawe haitapata nafasi, itakuwa imetimika kama jinsi ambavyo Masihi alisema amekuja kutimiza, si kuondoa. Nadhani umenipata vizuri mwalimu.
Sijakupata, hizo ni stori za Abunuwasi.
Andiko natoa.
Ngoja kidogo.
Naam.
Hukumu sikuja kutangua Taurati au manabii.
Au bali kutimiliza.
Mungu aliyeteremsha hukumu za Taurati ni nani?
Na ni yeye tu.
Nani?
Yeye aliyeteremsha Eloi ama Elohim.
Yeye nani? Si tuambie tu kwa lugha tunaelewa. Kama wewe tuambie kwa lugha tunaelewa.
Eloi ama Elohim. Mungu.
Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndiye aliyeteremsha hukumu za nini? Za mzinifu.
Zote.
Mtu akizini achukuliwe nini?
Apigwe kwa mawe.
Achukuliwe hatua ambayo ndio hukumu, si ndio?
Naam.
Sio kama umenielewa?
Tuko sawa?
Tuko sawa, si ndio?
Ndio.
Yesu akasema sikuja kufanyaje?
Kutangua
Kwa hivyo mtu akizini afanywe nini?
Ndio nakueleza kutimiliza.
Mtu akizini kulingana na Yesu afanyweje?
Mwalimu, hapo utakuwa umetoka nje. Kwa sababu gani?
Sijatoka nje.
Mwalimu,
Mimi sina mwanaharamu, sijatoka nje. Nauliza swali. Hukumu ameziteremsha nani?
hukumu ameziteremsha naam.
Mwenyezi Mungu. Akamwambia Musa, mzinifu akipatwa afanywe nini?
Apigwe kwa mawe, afe.
Mpaka afanye nini? Mtu mzinifu mmoja ama wote wawili?
Wote wawili.
Very good. Yesu akasema sikuja kufanya nini?
Hakuja kutambua Torati
Kwa hivyo akipatikana mzinifu wakati wa Yesu apigwe nini?
bali kuitimiliza.
Mzinifu akipatikana wakati wa Yesu afanywe nini?
Mwalimu,
Waislamu takbiri.
takbiri ya
Waislamu takbiri. Mmemwelewa mjamwelewa? Waislamu mmemwelewa mjamwelewa? Kwa hivyo Taurati na Injili sio kitu kimoja.
hawajanielewa mpaka hujanipa nafasi. Ni kitu kimoja.
Taurati ilibeba hukumu na sheria. Zaburi ilikuja kwa ajili ya mawaidha na Injili. Walitumia Torati kuhukumu. Haziwezi kuwa sawa. Qurani na Torati ndio kitu kimoja, zina sheria, hukumu na amri za Mwenyezi Mungu. Amri, sheria na hukumu za Mwenyezi Mungu. Hivi vitabu viwili ndio Mwenyezi Mungu amevilinganisha na akalinganisha Musa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi. Mpe huyo kwanza Qurani 73:15, alafu nipigie Suratul Qasas nimalize hii. Hii ya kuja kusema ati ni kitu kimoja wakati hakuna hukumu ya mzinifu kwenye Injili, utakuwa unatuchekesha. Injili ni mawaidha tu bana, haina hukumu yoyote hata moja. Kama ipo nipe, nikununulie soda ama chai.
73 ngapi mwalimu?
73:15.
Nasema hakika sisi tumekuleteni mtume aliye shahidi juu yenu,
Hakika huyu ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama
kama tulivyompeleka mtume kwa Firauni.
ndio
Full stop.
umeona haya, nipigie 16 20 Qasas, Suratul Qasas ni sura ngapi?
28.
28. Haya, nipigie. Leteni hukumu kuliko hizi vitabu viwili, Torati ya Musa na Qur'ani ya Nabii Muhammad, aya 51.
Aya 49.
49, sawa.
Sema basi leteni kitabu kitokacho kwa Mwenyezi Mungu
Sema basi leteni kitabu kitokacho kwa Mwenyezi Mungu
ambacho kina uongofu ulio bora kuliko hivi viwili,
kwenye chenye uongofu uliokuwa bora, maana zilibeba hukumu na sheria na amri za Mungu. Ndio
Taurati ya Nabii Musa na hii Qur'an.
Taurati ya Nabii Musa na hii Qur'an, ndio viwili vimelinganishwa peke yake katika vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu. Hivi viwili ndio vimelinganishwa kwa sababu vimebeba amri, sheria na hukumu ya Mwenyezi Mungu. Mengine ni story qila wakala. La ilaha Waislamu, la ilaha wallahi, kazi inachokesha. Umesemaje? Sasaka nikupandishe hapo? Haya bwana mwalimu Sasaka, nimeambiwa nikupandishe. Ndio hivyo hivyo mwalimu wetu kwa siku nyingi kabisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Chairman kama amesema mimi nashuka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Walhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aya, hebu mpe huyu. Huyo Masihi. Umesema dini yako ni Masihi.
Na mwalimu, na unasemaje mwalimu?
Kwa poa eh?
Niko salama.
Waitwa nani?
Naitwa Daudi.
Wasema dini yako ni Masihi.
Mimi ni mfuasi wa Masihi.
Na ungependa watu wao Masihi.
Ningependa sana kwanza nyinyi muwe wa Masihi. Naam.
Haya, mpe huyu.
Anayo.
Huyu hapo.
Huyu.
Habari yako?
Salama sana.
Upo?
Nipo, nipo, nipo.
Miaka mingi.
Miaka mingi kweli.
Uko salama eh?
Kabisa, salmi.
Nikumbushe jina.
Naitwa Alex.
Alex. Wewe ni Mkristo?
Mimi Mkristo kabisa.
Asante. Sasa kati ya wewe ambaye ni Mkristo na huyu ambaye ni Masihi, mnataka sisi Waislamu tuwe nani?
Fuateni Biblia inavyosema. Sawa.
Sasa wewe unafuata Biblia?
Nafuata Biblia.
Na huyu Masihi?
Najaribu sana kufuata.
Asante. Na huyu Masihi?
Sasa labda yeye mwenyewe ajijibie.
Haya, mpe maiki. Unaamini nini?
Mwalimu unasemaje?
Unaamini Biblia?
Maandiko matakatifu.
Unaifuata?
Nafuata.
Unaikubali?
Naikubali mwalimu.
Haya, mpe maiki.
Msomaji ama nani?
Na huyu huyu.
Haya.
Anasema anaamini nini?
Anaamini Biblia, maandiko takatifu.
Na wewe unaamini nini?
Biblia.
Sasa sisi Waislamu nataka tuwe Masihi ama tuwe Wakristo?
Mkristo na Masihi ni kitu moja. Kristo inamaanisha Masihi ama Mesaya. Katika Hebrew inaitwa Moshiach.
Naam.
Na Yesu alikuwa anaitwa, jina lake halisi ni Yeshua Hamashiach. Yaani Yesu Mwokozi.
Subiri hapo. Subiri hapo hapo, mpe huyu. Kanisa yako iko wapi?
Mimi siingii kanisa, naingia sinagogi mwalimu.
Haya, mpe maiki. Unaabudu wapi?
Kwa kanisa.
Na ule
Amesema sinagogi.
Weka sinagogi unaenda?
Nani mimi? Siendi sinagogi.
Kwa nini?
Ati kwa nini? Sinagogi ilikuwa ni mila ya Wayahudi ya kitambo.
Haya, mpe huyo.
Leo zitachapana leo.
Naam mwalimu.
Unaenda kanisani Jumapili?
Mimi naingia sinagogi.
Kwa nini uende kanisa?
Sioni andiko yote inaniruhusu kuingia kanisa jengo.
Haya, mpe maiki. Waislamu takbir. Haya, toa ushahidi, maandiko inasema enda kanisani.
Iko Acts.
Alafu tukishamaliza na wewe ulete ushahidi, watu waende kwenye sinagogi. Haya, Waislamu takbir. Sasa huyo tu wewe Mkristo, Mkristo hamuelewani. Kwanza muelewane alafu ndio mkuje kwetu. Ama sivyo Waislamu? Nyinyi mnagombana huko, hebu mtukuje kutuhubiria hapa, tuamini nini? Tuamini sinagogi au tuamini Jumapili? Muelewane kwanza. Toa andiko, Yesu asema endeni kanisani. Tukishamaliza Myahudi na wewe ukuje. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Hebu tuweke mkono hivi Waislamu. Kila Muislamu. Takbir. Tuweke chini. Waislamu.